Mwami obe ndi?
Mbe guramu sana.
Bakuranga bwa?
Bananga Moses Gazemba.
Moses Gazemba atura hai?
Nzi ndura Imudete. Abundu baranga Ikiritu.
Ikiritu.
Yeah.
Ibe n'omuyayi omudeke?
Nzi ndi muyayi Mukizungu Mugisemba. Yes.
Ni mima ki ja Bakizungu Bagisemba bamanyikana najo?
Kwayula sana, kwayanza. We call ourselves we are the Luos in Maragoli.
Ati?
Yeah, tunajipenda, kwayanza sana.
Abasungu batigara?
Basungu batigara, Bagisemba, Bakizungu. The best tribe.
Hene?
Kabisa.
Achi, achi.
Kabisa, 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 kabisa.
Oreka haya bamabi, bene abo kandi bali
No, no, Bakizungu, kalita lino za Bakizungu. Bani Basungu. Bakizungu, Basungu.
Bas. Ehe. Na sasa ibe wasomera hai?
Ndasoma iskulu baranga primary no secondary?
Zyosi, kutangira
primary ndasomera mskimu Lugari, iskulu baranga Sabala Primary School. Alafu ninzia muskulu baranga high school, Kivaywa Boys. Inalekana buno baranga Matete. Irukabarasi.
Na mu primary wali wayanza mwigizi
uli? Hey, primary ndayanza mwigizi wa hesabu, mathematics.
Na high school?
High school ka ndayanza hesabu za cross, even na kari wene nzigiza za mathematics.
Wigiza hesabu?
Nzigiza hesabu kabisa.
Ni msabu ni topic ki ya basomi baregelwa nangayo sana?
Vectors.
Surds.
Vectors. Lakini nzi ndagiyanza sana. You know, ndayanza hesabu kijira ni kuli mkinuza. Ni mchezo tu, kinaza na hizi numbers kidogo kidogo. Mang'ana maningi sana. Lakini English, Ruswahili rwaindama sana.
Oma obora ndi chigira ibe wayanza hesabu.
Ndayanza hesabu.
Lakini kubandi kule sendi undura. Hesabu yabo.
Hesabu ni kuliza mpira. Kora za practice, practice kidogo noyanza. Lakini mdeba Kiswahili, rwaindegela sana, izi Ruswahili da.
Na wagenda ku birenge byae?
Kutura nursery. Class 1 paka class 8. Ndifara kirato da. Kirato cha chikutanga, ninzia form 1.
Ruwibike kirato rukutanga wahula ndi?
Hey, videte byari, miguu ilikuwa imesarana namna hii. Sasa unajua. Kwa sababu nzi nasoma mskimu gati kabisa, Lugari mskimu. Alafu mune mskimu sasa, henao, kali kwifwara birato yali igasi ndinyu sana. Lakini wandi form 1, mbangula kirato kisha cha Bata, my uncle. Bamulanga Justin Kibunaga, Mungu amulinde sana. Bata shoes for the first time. Kali kugenda bwali budinyu. Hata kutembea. Iduche saa 6, saa 7, miguu imekuwa kali. Natoa.
Ngira nako genda.
Anyway, that's a different story for another day.
Na rwa bagura sasa kirato, wagona kweli?
Ai! Kwagura kirato on Friday. Je, msako natu Nairobi. Me, my father died long time ago. So my uncle ndiye alikuwa ananisaidia. Nananga Jumamosi, ambora, "Moses, kirato aiti." Ubora ndagona budiku ibo da. Sikulala. Nilikuwa naamuka mbio, nakuza kirato namna hii saa 8 udiku. Saa 9. Monday sikuona ikifika niende shule. Ngubola Bata for the first time. Ndayanza sana. It's a very good memory. Na wakati nilipata kazi siku ya kwanza, I made sure nimeenda kununulia mzee viatu mzuri. Kubora kuza Sunday msako.
Ndio burahi.
Nilimpelekea viatu nikamwambia, "Mzee, vaa." Kiatu mzuri, pesa mingi, nikamwambia, "Vaa." Maanake alinipatia memory sitawahi sahau.
Kabisa. Alafu nakogona ndio, wagona kundio?
Ndio, bila kula.
Ujira kulia there.
Hapana, nitakuwa nakudanganya da. My uncle alikuwa anang'ang'ana. Lakini ndugu zangu pale tulioacha nyumbani huko, hao wanajua hiyo story. My brothers, they know that story. Hao wamelala. Lakini mimi my uncle alikuwa anang'ang'ana kwa sababu alikuwa anafanya kazi kazi kidogo, mpaka kulia kindo mgoroba.
Nibo mkogoti, no?
Yeah, second last.
Oh.
Mkogoti abeyo.
Na wihula ndi kuba second last?
Second last, but when my uncle penye nimegrow, inzi ni second, ni last born sasa.
Cho kijira
So mimi kwa my uncle nimegrow kama last born. So mambo ya kusema nkona ndio dawe. Sisi tumekuwa tukikula vizuri, tukilala vizuri.
Na kindu ki chakuririza kubi?
Kitambo ama sahi?
Kitambo, kali sahi. Kali na sahi nebe oko he.
Hapana. Maybe wakati nikikumbuka tu ile maisha tumepitia na pale tumefika. Maanake tuligrow kwetu, tuligrow kwa, my mother amegrow kwa umaskini sana. Tulikuwa vijana sita. So nikikumbuka tu pale tumetoka na tumefika saa hii, ni wakati mwingine nakuwa very emotional. Mpaka ile kidogo.
Kabisa. Na mukana la kusura kuruwa ino kikiri?
Hey, baningi sana. Bakana baningi sana, baningi, baningi, baningi sana. Shida ilikuwa kwetu, shida ilikuwa inaishi kwetu. Sasa ndaboliza kakana nikakaambia kwetu ni hapa.
Baadaye akafanya uchunguzi akagundua kumbe hapo ni kwa anko yangu. Akaniwacha.
Oi.
Si mmoja, si wawili, wengi.
Oi.
Wengi kabisa. Hiyo imefanyika mara mingi.
Au kuliako?
Tumelia, sasa utalia na amekukataa utafanya nini?
Ile kuliako tu chu.
Ni kujikubali tu. Lakini wengi wamenikataa, wengi.
Na sai?
Saa hii zimejaa inbox. Zaidi mingi. Inbox zaidi mingi, zaidi mingi, mingi kabisa.
Okay.
Lakini Mungu ni mwema.
Amina. Na sasa, nubuchi subuhi, kini kicho mwakora chokutanga?
Saa 9, mpaka niombe. Mpaka saa reku kwanza, lakini kabla sijaomba mi mpaka nisikize wimbo zangu za Injili. Mpaka nisikize nyimbo zangu za Injili kidogo. Alafu nikishasikiliza, basi ndio sasa niweze kuomba, alafu nianze siku.
Na kwa hizo wimbo zenye unasikiza za Injili, ni gani unapenda sana?
Penina Musula, Sangara, ngari ngari. Napenda wimbo kabisa. Napenda wimbo Penina Musula hiyo mpaka iimbe kwa nyumba asubuhi ndio siku yangu ianze. Maanake inanikumbusha vile Mungu ametutoa. Alafu nikisikia Penina Musula kidogo nasikiza jamaa anaitwa Sammy Opingo. Nasemanga, "Nditsulile Umwami yandusia." Basi nasikia siku yangu imeanza vizuri.
Na sasa isimu nujimeza ndi simu nolo. Wawo mbo moro mananga sana.
My wife, my wife, my wife.
Hey.
My wife, hata tumeongea naye hata nikija hapa mara mingi sana. Hata nimepin yeye number 1. Kwa sababu mtu akukubali vile ulikuwa na ufike saa hii, baada ya kukataliwa na watu wengi, mpaka upende huyo mtu.
Kwani wenu ndi mwatangali?
Huyu tulipatana na yeye tukiwa campus. Tulikutana tukiwa campus.
First year, no?
No, second year.
Iwe wali?
Mimi nilikuwa Christian Union leader, yeye akiwa prayer coordinator. So tulikuwa tunafanya maombi pamoja na Mungu akatukutanisha.
Oh, ulikuwa na prayer partner?
Prayer partner.
Very nice.
Huyo alikuwa prayer partner, yeah.
Na sasa, ni kini challenge kile wabitira kuza mu limenya ya Nairobi enene sana? Na nubita mburai?
Sana sana kupata kazi, kutafuta kazi Nairobi. Pale hujui mtu yeyote, unaenda unafukuzwa hapa. Maanake unajua tumekuwa na changamoto katika taifa. Especially sisi ambao hatuna majina. Jina ni sisi. Na mara nyingi unapata sisi tukipata hizo shida ni sisi tunapigia wazazi, wanatupigia simu kutuuliza msaada. Si wao. Wakati wengine wanakimbilia wazazi wao, sisi wazazi wanakimbilia sisi. So hiyo challenge tumekuwa ndani, lakini tunashukuru Mungu, mama yetu tunamlinda. Sidhani kama ana tatizo lolote. So ilikuwa changamoto nzito sana. Ukienda mahali, "Wewe ni mwana wa marehemu." A bad thing. But saa hizi nashukuru Mungu, anasemako mwalimu. Basi tumebadilisha jina.
Kabisa.
Mungu ametusaidia.
Na ni mkini kigu wayanza?
Ai, mimi napenda football. Na kuwatch, kurora mpira basi, kina davi. But kuplay volleyball. Lakini kama ni kuwatch mpira.
Na sasa kwa hiyo mpira huku Kenya ushabikira timu?
AFC, Ingwe, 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 Ingwe.
Very nice. Orora ni bugure kikombe
Hii tunachukua, tunachukua. Tunachukua, hii tunachukua season hii. Lazima tuponye, hii imeenda. Hii tumeenda kabisa. AFC imeenda. Mimi niko branch, Buruburu branch. AFC Leopards.
Na Ichoba?
Ichoba no Ingereka. Arsenal. Defending champion. AKA 3-0.
Ushasema.
Bas.
Abandu ba Chelsea babera.
Chelsea, wachana, wakina volleyball, wachana na wao. Mpira ni Arsenal ndio wanacheza peke yao. Defending champions.
Na iwe mwalimu, miga karibu 5 jibera wajiza iji, werora nuduka hai nonobe hai?
Miaka 5 zinakuja, I want to be in a position where I can help people. Manake tumepitia shida nyingi. Na shida inatusukuma kwenda kwa uongozi. So natamani nifike kwa hiyo uongozi, nisiulize mtoto wa mtu, wakuranga bwa, utura hai, dawe. I just want to look at that person, nimsaidie. So maombi yangu miaka 5 zinakuja, niwe nafasi naweza saidia watu. Naweza nikaelimisha watu, wafunguke akili na wasaidike. Haswa mtoto msichana, mimi napenda kuambia watoto wasichana, jambo la kwanza, soma. Hiyo ndio kitu mzee hawezi kunyang'anya peke yake. Soma. Kama wewe ni kijana pia soma, lakini haswa mtoto msichana asome. Nafasi yangu, Mungu anisaidie nifike pale mbele, niwe nafasi nzuri ya kuelimisha jamii.
Na ni kini kicho unara kubola ku abanyele?
Ai, mjitume, vijana wajitume. There is no shortcut in life. Tafadhali vijana mjitume. Ni vizuri uwe na kitu ambacho kinaitwa chako. Uwe msichana, uwe kijana. Kwenyu kuwe na mali, kusiwe na mali, kuwa na kitu kinaitwa chako. Na haswa usome. Manake mali za kuachiwa zinaweza zikachomeka siku moja. Lakini elimu yako hakuna mtu ataichukua. Nobody. Kwa maanake si kufanana hivi ni kusoma, si kitu kingine. Ni elimu imetuweka hapa. So mimi naambia vijana waende shule wasome.
Na rubaso ki ruwayanza rwa Evangeli?
Hey, napenda inaitwanga Philippians chapter 4 verses 6. Niruhusu niseme kwa Kiingereza.
Do not be anxious about anything, but in every situation present your request to God, and God is going to grant you the peace of mind which transcends all human understanding. Yaani usikuwe na wasiwasi na kitu chochote. Na kile unahitaji, ambia Mungu.
Aya, karondize ku rwembo rusindikiza Evangeli.
Mimi sipendi kuimba, sijui kuimba, najua nimekuwa tu mtu wa kusikiliza.
Kasemeko tu yenye
Nisemeko tu inapita kwa akili yangu. Ni kawaida mimi nisema tu sangara, ngari gari, igari, iranga muonyi. Hiyo ni wimbo ninaipenda sana. Manake Mungu anatutoa mbali, anatupeleka mbali. Yeah.
Kakoboleku ni kumaliza. Koboleku rugano lara Lulogori.
Lugori. Hapo umenipata sasa. Do I know any? Ena ndamanyiki yosi da.
Achi?
Ndikala ni guku da. Mimi sijalelewa na shosho.
Kali ile tu hii ya kawaida kawaida tu.
There's one, but I wish, sijui nitaisema namna gani kwa Kimaragoli. Hiyo inasemanga kuni yenye iko kwa lungu inachekelea ile iko kwa moto.
Uruku rube ku.
Bas, eneyo sasa, eneyo sasa. That one.
Kabore, kabore.
Bas. Bora, nzingu oruku.
Uruku.
Oruku rube lungu.
Uruku rube kulungu.
Uruku rube kulungu. Rusekeriza rube mashiga.
Kabore burayi.
Uruku rube kulungu, rusekeriza rube kumashiga. Bas.
Asante.